Engineer Evarist Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani, ndio tayari anazikagua timu zote mbili. Huu ni utamaduni wa mchezo wa mpira wa miguu wa timu zote mbili wakisalimiana, kwa wachezaji wa timu ya Azam FC kusalimiana na wenzao wa Ruvu Shooting wakiwa wanasalimiana kwa pamoja kabisa. Ruvu ambaye kwa sasa ni JKT Tanzania na mara hii yuko huku Ruvu Shooting, jezi yake nambari 20. Tayari ule unadhifu umekamilika na wanapata picha pamoja na Peter Tem ambaye ndiye kamisa wa mchezo huu wa leo na JKT. Bila shaka hawa ni Ruvu Shooting. Bila shaka wanafanya harakati, lakini jitihada za mwisho mwisho kuikabidhi.
Naam.
Mara hii katika michezo kadhaa hivi wamejikwamua kwamua, walau kama wanaondoka katika ule mstari wa kushuka daraja, labda kwa haraka haraka mpira wakati umekwisha anza.
Ruvu Shooting ni kweli walikuwa na hali mbaya mwanzo, walianza vibaya, lakini baadaye wakaona mechi za nyumbani wazitumie, na bahati nzuri walizitumia mechi za nyumbani na kutoka katika ile janga kidogo la kushuka daraja, na kwa sasa hivi kidogo wako sehemu ambayo si salama sana, lakini ni salama kidogo.
Angalau walau kama wanasikilizia, kwa maana ya mbaya wako muombee njaa.
Naam.
Swaleh Hamis jaribu kucheza Azam, mpira mrefu moja kwa moja, Damas Makwaya na Bernard Arthur. Bernard jaribu kuona namna gani ambapo kila mmoja ajaribu kusoma mbinu na mipango ya mwenzake ili kuhakikisha kwamba wanapata bao la mapema zaidi. Abdurrahman Musa anajaza, anapeleka ule mpira Fuluzulu, gonga tena unachezwa. Ishala Juma Said anamimina akikwenda Abdallah Kheri anaondosha ule mpira, center half wa timu ya Azam. Salum Abubakar Salum Kheri, Bruce Kangwa,
Mvua bana imekosesha raha ya mpira, maana ufundi sana upo, kwa sababu ukileta ufundi sana utapoteza nafasi. Kwa hiyo lazima kuwe na butubutu kwa sababu ya ufundi wa uwanja. Uwanja si salama sana kucheza mpira.
Amani George peleka kule, goalkeeper anacheza, goalkeeper Razak Abalora, ulijazwa ule mpira ya ukamiminwa maridhawa kabisa, lakini tayari wakacheza vizuri, goalkeeper amecheza, goalkeeper Razak Albarora. Lango la timu ya Azam lilikuwa kwenye misukosuko. Musa wanapita sasa na Amani George. Amani George anapiga ovyo kabisa, ile ni kazi bure. Inaitwa kazi bure. Na Bryson Raphael. Hivi ndivyo ambavyo Amani George alifanya kazi moja ya maana sana, alafu kama vile aliambiwa piga nje.
Alikamia sana ule mpira, aliukamia. Kwa hiyo angetumia
Himid Yahya Zaid gonga na rejesho ule mpira taratibu sasa, Ruvu Shooting. Pambano linachezwa, timu zote mbili zinashambuliana kwa zamu, kila moja inatafuta bao la kuongoza. Kila timu ambayo hivi sasa inatafuta bao la kuongoza. Abdurrahman Musa anagonga, anacheza ule mpira bado, kanyaga bado, Teleka bado, wanapoteza nafasi ile Ruvu Shooting.
itabidi Ruvu Shooting wajutie sana nafasi, kwa sababu hii nafasi ya pili wanapata, wanakosa kutumia akili wapate goli la mapema. Kwa kweli watajutia sana, na endapo watakosa ushindi Ruvu leo watajutia sana. Nafasi wazi kabisa, yeye na goalkeeper anapiga fyongo, goalkeeper Barola ni mzuri, amedaka mpira. Naam.
Haya, jazo ule mpira sasa, Abdurrahman Musa, Abdurrahman Musa anakataa, Abdallah Heri bado unachezwa ule mpira, madhambi.
Ni sahihi. Mwamuzi uko sahihi kabisa. Ni faul amecheza mchezaji huyo na mjezi namba 4, amecheza faul ambao mwamuzi alikuwa karibu ameona, ni kweli.
Bryson Raphael aliamua kumdhibiti kikamilifu Abdurrahman Musa, mmoja kati ya wachezaji ambao wanahitaji uangalizi wa hali ya juu.
Na ukifanya makosa yasiyokuwa ya lazima anaweza akakuadhibu kwa namna ambavyo kwa kiwango cha kosa ulilofanya. Mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Amani George na Hamisi Mcha, mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Zanzibar marehemu Hamis Mcha. Jaza na mimina kule la gonga go! Bao la kwanza kwa upande wa timu ya Ruvu Shooting. Hamisi Mcha Vialli anawaadhibu waajili wake wa zamani kwa mpira wa adhabu pembezoni kidogo tu kutokea kwenye ukingo wa mita 18, na unaamsha hoi hoi, vifijo na ndelemo kwa mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting. Hamisi Mcha Vialli, bao la kuongoza kwa upande wa timu ya Ruvu Shooting. Nilikuwa nikizungumza kwamba huyu ni mtoto wa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Zanzibar na KMKM ya kule Zanzibar, kikosi maalum cha kuzuia magendo ya marehemu Hamisi Mcha. Sasa yule kwa kitu Mcha Hamis, huyu ni Hamisi Mcha.
Ncha. Na ni sehemu nzuri, faulu ilitokea sehemu nzuri kama mita 20. Ni nafasi nzuri sana. Ruvu huwa wanaweza, wana wapigaji wazuri. Kuna Ncha, kuna Abdurahmani Musa, kuna Nguya. Kwa hiyo ni watu wazuri. Wameitumia nafasi sasa.
Ruvu Shooting wako mbele kwa bao la kwanza na Azam FC bado hawajapata kitu. Bila shaka kama kuna furaha ya aina yake, Hamisi Mcha leo atakuwa na furaha ya aina yake.
Anataka kuwaonesha Azam kwa sababu walimwacha.
Naam.
Kwa hiyo na yeye sasa anataka kuonesha kwamba mimi bado nipo.
Ya.
Na ya nzuri, atakuwa mwamuzi mzuri sana kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania.
Na Kigoma ni miongoni mwa mikoa ambayo inatoa waamuzi makini zaidi.
Sahihi.
Ya Abdurrahman Musa mimina tena la goal kick. Wanasema dereva mzuri huwa anauliza njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi huwa haulizi. Ruvu Shooting wamechachamaa baada ya kupata bao la uongozi, hivi sasa wanatafuta lingine la pili.
Watabidi wajizuie nafasi wanazozipata. Hizi nafasi unatakiwa uzitumie, na unapofanya mistake, Azam ni timu kubwa. Muda
Bryson Lafel, Salum Abubakar, Yahya Zaid, kona. Kona, Hamis Kasanga anautoa ule mpira, inapigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Ruvu Shooting.
Wanaonekana kuamka Azam, wanaonekana jinsi gani sasa na wao wanatafuta goli la kusawazisha, na wameonekana kuja kwa nguvu sana kwa dakika hizi ambazo zinaelekea. Wanaweza kupata chochote kwa sababu unaonekana kabisa nini wanatafuta.
Salum Abubakar, Salum anamimina ule mpira katika unakwenda nje na kwa goal kick. Swale Abdallah Katana gonga tena, cheza mpira Damas Makwaya, kona inapigwa kona na Bruce Kangwa, mimina tena na kula kule nini, kona nyingine
Kona. Ni kona. Na jinsi gani nikwambia kwamba Azam wanatafuta na wao sasa angalau wakaenda mapumziko na wao wapate goli. Kutoka goli moja moja kipindi cha kwanza inakusaidia. Na
kwishaanza kona fupi, wamebadilisha mwelekeo. Mimina tena, jaza mpira maridadi kabisa, goalkeeper Abdallah Rashid anaudhibiti mpira ule. Abdallah, dakika mbili ndizo zilizoongezwa kabla ya kwenda kwenye mapumziko haya. Unakuja moja kwa moja, unachezwa ule mpira, unarushwa na Amani George, Abdurrahman Musa, Abdurrahman Musa peleka tena, penyeza Shabani Msala, kataa tena, anacheza ule mpira, arejeshwa Hamis Kasanga na Bernard Arthur. Swaleh Abdallah gonga anapeleka ule mpira sasa, lakini bado anajaribu kucheza. Swaleh Abdallah, Hamis Kasanga, toka ule mpira nje, kona la timu ya Ruvu Shooting. Bruce Kangwa kona maridadi, lakini hakuna mchezaji yoyote wa timu ya Azam FC. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zimetimia na Ruvu Shooting wanatoka kiwanjani wakiwa wako mbele kwa bao lilofungwa na Hamisi Mcha.
Na dakika 45 za pili ambapo shughuli hii ndiyo inataraji kuanza hivi punde tu, na bila shaka huu ni mchezo ambao unafuatiliwa na watu wengi sana hii leo hapa nchini. Umekuwa na mvuto wa kipekee. Azam wako nyuma kwa bao la kwanza na Ruvu Shooting wakiwa bado wao wanaongoza. Basi kwa kuongezea tu yale ambayo wachambuzi wetu pale Salamba na wenzake wamezungumza, labda una lipi la kuongezea?
Ni kweli Azam ili wapate goli hapa kwa kweli lazima ingie Baraka Yusuf, na anaonekana ni ana talent ya goli, lakini pia hata nyuma hapa kuna kugongana kidogo, pia kuna hitaji mabadiliko pia kidogo kama watu wawili hivi ili Azam iwe vizuri. Na imani Baraka Yusuf akiingia anaweza akafanya lolote.
Unaona kabisa wajuzi wa masuala ya kabumbu wanaipa fursa nafasi ya Frank Domayo. Unadhani kama Domayo ataingia anaweza akabadilisha hali hii iliyopo hivi sasa?
Ni sahihi, Dumayo ana uzoefu, Dumayo ana vitu fulani ambavyo ana vitu vya kushambulia na ana uwezo kabisa akaleta mabadiliko ndani ya timu yao.
Bernard Arthur anadhibitiwa, yanachezeka madhambi. Joseph Mahundi, Himid Mao Mkami gonga, anapeleka ule mpira kinachezwa, unarejeshwa, najibiwa tena taratibu, anacheza Himid Mao. Agrey Ambrose Morris anajaza mpira mrefu, anakwenda juu kabisa. Bernard Arthur hatari, gonga tena, cheza Joseph Mahundi, nyanyua tena Maina, najibiwa ule mpira utolewa nje, kona.
Wamepata nafasi Azam na nafasi hii wataijutia kwa sababu hii nafasi ndio ya kusawazisha goli, lakini wao hawako serious yani wangekuwa serious kwamba engo alikuwepo yeye asingeweza kufunga, angetoa hata B mwenzake angeweza kufunga, huyo hapa namba 52 angeweza kufunga goli zuri sana, lakini amekuwa na tamaa ya kutaka kufunga mwenyewe Joseph Mahundi. Naam.
Inapigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Ruvu Shooting. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Ruvu Shooting. Kona fupi, mimina ule mpira unagongwa kichwa, unarejeshwa. Picha tena bado anaingia, anajaza ule mpira kule, kile gonga la chezo unaondoshwa vizuri kabisa. Hamis Kasanga. Sasa usiombe matokeo haya yabaki kama yalivyo, alafu msikie Masau Bwire anaojiwa na vyombo mbalimbali hapa nchini. Kangwa, mpigaji wa mipira ya adhabu, mlinzi wa kushoto wa timu ya Azam, Bruce Kangwa. Nyanyua ule mpira sasa, kwenda juu. Mahundi jaza tena, peleka mpira vizuri, gonga kule, lakini anacheza goalkeeper.
Hii ni bahati tu kwamba Mungu yuko kwa Ruvu kwa sababu ngoma imekwenda imegonga mtambaa panya. Kwa hiyo
Hebu tuone, ulichezwa ule mpira na Joseph Mahundi, karejeshwa maridadi, ukadondoshwa kwa kichwa.
panya.
Haya, hapa ndipo utakapomuona Othman Kazi na kile kipenga chake cha mwisho
Mtaalamu
katika vitu kama hivi.
anaweka vizuri mambo.
Haya, Salum Abubakar, Salum Abubakar, Salum Abubakar. Asumani Kazi mara nyingi anaombaga tu vitu kama vile vitokee ili awe na matilio mengi katika kipindi chake cha kipenga cha mwisho.
Sahihi, bila kutokea matukio hawezi akaongea kitu. Kwa hiyo tukio ndio linampa kuongea.
Inapigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Ruvu Shooting. Kona fupi, Salum Abubakar anawekwa chini.
Amejiangusha.
Abdurrahman Musa anajaribu kucheza mpira sasa. Shaban Msala, Shaban anacheza ule mpira bado anajaribu kuweka katika himaya na gonga, anacheza ule mpira lakini goalkeeper Razak leo anateswa. Razak Abalora leo anateswa. Uwanja si rafiki. Ambrose Morris, Yahya Zaid, Yahya Zaid, Bryson Rafael jaza na mimina ule mpira kule kule, goalkeeper anacheza. Goalkeeper Abdallah Rashid anacheza ule mpira. Dabi anagonga, anapeleka mpira pembeni huku. Hamisi Mcha, Yusuf Nguya kanyaga tena haraka haraka, anajaribu kuingia lakini Abdallah Kheri anatumia sana akili kuliko nguvu. Center half wa timu ya Azam Abdallah Kheri. Mpira sasa anacheza Yusuf Nguya, anakwenda juu, unajibiwa, anacheza mpira Gray Ambrose Morris yuko chini, amepata dhoruba. Yule ni Fuluzulu Maganga alikumbana na Agrey.
Aliruka juu kwa bahati mbaya akaenda kumgonga ule mkono. Ni sahihi kabisa Agrey Morris amefanya foul. Ameenda juu akamgonga na mkono ile ni ya yellow card, ni sahihi. Sahihi kabisa.
Kadi ya njano, kadi nyekundu, kadi ya njano. Awali alikuwa na kadi nyingine ya njano Agrey Ambrose Morris. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa alistahili kupata kadi nyekundu Agrey Ambrose Morris, mlinzi kisiki wa timu ya Azam FC. Nguvu kubwa ya ulinzi inapungua, aliruka juu. Kwa mujibu wa picha dhahiri shahiri alistahili apate kadi ya njano, na awali alikuwa na kadi ya njano dhahiri.
Naam.
Sasa hapa ndio Agrey alipocheza dhambi na akaonyeshwa, hiyo ndo kadi ya kwanza inasomeka hivyo, akamwambia sogea.
Yeah.
Bila shaka linawezekana kwa wale watafsiri wa lugha za midomo, inawezekana labda
Kuna maneno hapa yametokea.
bila shaka akawa anamwita aje, lakini bado akawa inawezekana akaleta lugha ambayo sio rasmi.
Pale inaonekana ni lugha ambazo sisi hatuwezi kuzisikia pale, lakini kuna maneno yametoka. Kwa vyovyote vile, simuona alikuwa anajibishana pale.
Na bila shaka yeye mwenyewe mwamuzi Shomari Lawi katika taarifa yake ya maandishi inaweza ikabainisha wazi. Piga kona maridadi kabisa na kwenda juu, anacheza Abdallah Kheri, center half wa timu ya Azam FC. Kijana mkakamavu, amekuwa hodari wa kwenda juu kucheza mipira ya vichwa. Razak Abalora yuko kwenye wakati mgumu. Jamal Sud piga ovyo kabisa ule mpira. Joseph Nguya, Zuberi Dabi anapita bado anakwenda. Goal! Jahazi la timu ya Azam FC linazidi kuzama. Jahazi la Azam FC linazidi kuzama. Ruvu Shooting wakiwa nyumbani wanatakata bao la pili. Bao la pili kwa upande wa timu ya Ruvu Shooting.
Ukiangalia kwa haraka haraka hapa, sisi hapa tunaangalia nini? Inaonekana kwamba kuna watu walikuwepo, alipanda kidogo. Sasa labda tuoneshe vizuri, tuone vizuri, lakini naona kama haikuwa offside kwa sababu kuna mtu alibaki huko.
Naam.
Naam, ni goli zuri, goli zuri.
Haya, Ruvu Shooting wanatakata.
Leo timu nzima inaonekana wako vizuri sana.
Ruvu Shooting wanatakata. Mabao ni mawili, dakika ni ya 80. Dakika ya 80 Ruvu Shooting wanaandika bao la pili. Hii ndio ile ukisikia kwamba ukizoea kula uyoga iko siku unakula kichuguu, ndio hii. Ya.
Na Masau Bwire leo atamkoma.
Dakika 4 zimeongezwa. Dakika 4 zimeongezwa kabla shughuli haijamalizika. Na kwenda ule mpira nje utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Ruvu Shooting. Sasa ndio hii tunasema kipato kinaleta majivuno. Mpira kama baiskeli, ukijua umejua. Kijana huyu ya Jamal Sudi Jamal Sudi jaribu kucheza mpira sasa, Furuzulu Maganga, Zuberi Dabi, Abdurrahman Musa, Musa na gongo la chezo cha Zuberi Dabi, Amani George, Zuberi Dabi. Haya sasa ni mashara, haya ni mashara. Jafari Idi Maganga na Jamal Bakhresa Yahbui bila shaka wanajiuliza hivi sasa watarudi saa ngapi Dar es Salaam, manake mara nyingine kuwahi kurudi pia unakutana na watu wanakusubiri. Weka tena taratibu na chezo na mpira bado Frank Domayo kataa bado na gongo la chezo, ule mpira unakwenda nje, narushwa. Wadau mbalimbali, Faza Nasoro Idrisa amini pia nini kilichotokea. Hali imekuwa tete kidogo. Ruvu Shooting wakati anaonekana
Sio wa kikosi, anaonekana na furaha kweli kweli, imejaa na
Shomari Lawi kutoka Mwanga Kigoma, na wale vijana wanaopatiwa malezi kwa mujibu wa sheria wanaendelea kuwaindikiza kule pembeni. Vijana wale wa Jeshi la Kujenga Taifa wanaopatiwa malezi kwa mujibu wa sheria wanaendelea kuanikiza burudani hii. Jamal Sudi, Jamal Sudi kataliwa bado. Mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo namba 192 raundi ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kati ya mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati, Azam FC dhidi ya Ruvu Shooting, Ruvu Shooting dhidi ya Azam FC ndio zimemalizika na unaona zinaacha furaha ya namna hiyo. Hawa ni vijana wanaopatiwa mafunzo, malezi ya vijana, ukiondoa jukumu kuu la ulinzi wa nchi. JKT kazi yake kubwa ni kuwapatia malezi vijana, uzalishaji wa mali na kadhalika. Umewaona wamekuja kuongeza nguvu kubwa kabisa. Wakati mwenzangu Masudi bado anajiandaandaa, hali halisi ndio hiyo, na kwa namna moja ama nyingine ni shangwe, shangwe, vifijo na ndelemo kwa mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting. Kwao huu ni ushindi mkubwa zaidi. Kwao ni ushindi mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Ruvu Shooting. Unawaona hapo baadhi ya mashabiki wa jeshi, vijana hawa JKT. Nimezungumza na nimejaribu kutoa wasifu wao kwamba wako hapa wanapatiwa malezi ya vijana kwa mujibu wa sheria za nchi kwa taratibu kabisa. Wengi wao ni vijana ambao wamemaliza elimu ile ya kidato cha sita. Na inakuwa ni vigumu kwa mwenzangu Masudi Lienye kuweza kuzungumza na manahodha wa timu zote mbili kwa sababu wameingia pale katikati na kukanyaga baadhi ya vitendea kazi vyetu. Na kwa hiyo kwa matokeo hayo basi mimi niseme tu kwamba kwa niaba ya tayari mwenzangu naambiwa yuko barabara Masudi Lienye, kwako Masudi Lienye, unaweza kuendelea na shughuli hapo chini.
Dakika 90 zimekamilika kwenye uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoa wa Pwani, Ruvu Shooting wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0 na wakipata dakika zote, wakipata pointi zote tatu. Naungana na wachezaji wa timu zote mbili, Hamisi Mcha kwa upande wa Ruvu Shooting, naye Himid Mao nahodha kwa upande wa Azam FC. Himidi, mmepoteza mchezo wa leo, lakini ulikuwa mchezo muhimu sana kwenu, endapo mngeshinda mngepanda mpaka nafasi ya pili. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, sehemu ya katikati ambayo unacheza wewe ilionekana imezidiwa kabisa. Kwa nini?
Kwanza tunakubali matokeo ni ya mpira, tunawapongeza wapinzani wetu, lakini kwa mtu yote ambaye anajua mpira na ameangalia mpira, hata condition ya uwanja kusema kweli ilikuwa nzuri, lakini siwezi kusema hiyo ndio kisingizio cha sisi kupoteza game. Tumpoteza game, ni matokeo ya mpira, tutaangalia nini kilichopo mbele yetu.
Na nini hasa mwalimu aliwaambia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo? Kwa sababu mlivyorudi kipindi cha pili mlionekana mna nguvu, lakini dakika zilivyozidi kwa
Tuweke ile fighting spirit hiyo kubwa, kwa sababu hauwezi kufanya chochote cha kiufundi ndani kama umeona hali ya uwanja. Kwa hiyo chochote unachojaribu unajaribu sana, cha msingi ni kuweka tu nguvu ya kupambana, lakini hamna chochote cha kiufundi kinaweza kufanyika ndani.
Baada ya mchezo wa leo, mchezo unaokuja macheza nyumbani sasa. Vipi maandalizi yatakuwaje kuhakikisha mshinda mchezo huo?
Ya, nafikiri baada ya kuondoka hapa mwalimu atapanga plani ya game inayokuja, naamini tunaweza tukapata matokeo.
Nakushukuru sana.
Asante.
Himid Mao huyo akizungumza nami, Hamisi Mcha, mchezaji ambaye amefunga goli la kwanza kwa upande wa Ruvu Shooting. Hongera kwanza kufunga goli la kwanza na kwa timu yako.
Asante sana. Asante sana, nashukuru, nashukuru.
Unazungumzaje matokeo kwa ujumla?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Kwa kweli nimefurahi sana, sio mimi peke yangu, hata kwa wenzangu na uongozi wote kwa Ruvu Shooting kwa kupata pointi 3 katika mechi kama hii kubwa dhidi ya Azam. Tumefurahi kwa kweli.
Umeonekana baada ya kufunga goli lako ukinyosha mikono juu, ile ina maana gani?
Unajua Azam ni waajiri wangu wa zamani. Si unajua tena ki football ndio inavyokuwa, yani popote pale ukitoka klabu nyingine, klabu moja kwenda nyingine, unapokutana nayo ukiwafunga lazima kama umetoka kwa uzuri, kwa roho safi bila kinyongo, lazima uombe hata samani. Ni mambo ya mpira yanatokezea vitu kama hivyo.
Timu yako sasa inapanda nafasi tatu za juu, inatoka katika nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 7 na mnajiweka vizuri kutokoshuka daraja katika msimu unaokuja, mtaendelea na ligi. Hilo nalo unalitazamaje kwa ujumla?
Hilo ndo lengo letu, pia na mikakati ili timu tuweze kuibakisha na tufike nafasi hata 5 au 4 za juu inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.
Wachezaji hao wa timu zote mbili wakizungumza nami, Hamisi Mcha kwa upande wa Ruvu, Azam FC.
Asante sana Masudi Lienye, na bila shaka umeweza kushuhudia dakika 90 nzuri ambazo Ruvu Shooting wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Niseme tu kwa niaba ya crew nzima ya Azam TV, mimi ni Hassan Hemed Mvula, mwenzangu alikuwa ni Simon Mbelwa. Hatuna la ziada kutoka hapa Mlandizi mkoani Pwani. Asante na kwaherini.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.